Ataingia na ataiba kilicho kizuri, na kisha atakuacha katika hali ya mahangaiko, atakuacha katika hali ya kufadhaika, na unaweza linganishwa na wale wasichana watano wapumbavu, maana kulikuwa na werevu watano, wakaziweka, wakaweka taa zao na mafuta, wakaweka akiba. Lakini hao watano waliweka tu taa zao, mafuta wakajaza, lakini akiba haikukua. Wakasahau ya kwamba muda wa kukuja kwa bwana harusi ungeongezeka uwe mrefu. Kwa hivyo walitarajia iwe ni kwa muda mchache bwana harusi au amefika. Na kwa hivyo katika upumbavu wa mioyo yao wote wakalala. Biblia inasema wote wakalala, lakini wakati tarumbeta ililia, ilipolia wakaamuka, na walipoamuka, kumbe wale watano wapumbavu taa ziliisha na mafuta, lakini hao wengine kwa sababu walikuwa wamechukua akiba, wakaweka, wakaongezea mafuta tena ndani ya taa zao na wakawakisha, na wakawa tayari kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo nataka uiweke kama point ya kwamba shetani hataki tuweke akiba ya neno. Shetani hataki kamwe uweke akiba ya neno, maana ukiweka akiba ya neno, aidha kwa kuandika na kurudia rudia kusoma neno la Bwana kila wakati ili ikaweze kustick in your brains. Ndio maana anataka hivyo uweze kusahau cha urahisi kirahisi ni ya kwamba lile neno ambalo lilinenwa juzi na linenwa last week hauna reference yoyote, lakini ule ambaye ni mwerevu ataweka reference kwa kuandika, ataweka reference kwa kuandika aidha kwa simu ama kwa kuandika kitabuni ama kwenye karatasi. Huyo ni mwanamke mwerevu, lakini mpumbavu yeye husikiza tu, maana anasema by the way, by the way, si ni kusikiza tu, kwani ni lazima niandike? Hapo tayari shetani ameanza kuzungumza, na hivyo ndio anataka uongee hivyo, anataka usiwe na reference yoyote, anataka usiandike popote, ili kesho hii kama imeevaporate, imepotea, ukijaribu kukumbuka hauna mahali utakwenda kuangalia ili ukapate reference ya mambo ulioweza kufundishwa ama kitabu ulichoweza kufundishwa. Kwa hivyo elewa ya kwamba shetani hataki muwe na akiba, hataki muwe na akiba. Ndio hiyo sasa. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 25 juu ya wanawake werevu watano na wanawake wapumbavu watano. Mungu akusaidie ili utoke ndani ya wanawake wapumbavu watano ukaingie katika sehemu ya wanawake werevu waliokuwa watano. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tunaingia kwa point nyingine straight away. People also mess with supposedly good things and get trapped. How? Religion. Religion, no better than drugs. Both are illusion. So religion and drugs are just almost the same thing because it is just a mere illusion. Haisemi ukweli, inafunika ukweli, inakuchanganya akili, inakupofusha, inakufanya ujione kana kwamba umejua, kumbe haujui chochote. Kwa hivyo Mungu akusaidie ya kwamba do not live a life of illusions, because wale watu wanapenda religion, kama vile nilisema, wanapenda dini. Hawa watu wanakasumba, wanakasumba. Udini ni kitu kibaya sana. Kuna kasumba ya mtu kutolielewa neno la kweli, maana wale walimu wa dini huangalia vipengele kadha wa kadha ambavyo wanavirudia rudia ili wakafanye akili ya mwanadamu ikachanganyikiwe zaidi, lakini hawawezi kusoma the Bible to their entirety. Hawawezi kusoma Biblia yote kikamilifu, maana wakisoma kikamilifu, huyu mtu ambaye anahubiriwa atakuja kuerefuka, atakuja kufahamu, atakuja kugundua ya kwamba kumbe kuna mahali amekosea, ya kwamba kumbe kuna mahali amepotea, na atarudia njia ya Kristo, atamtafuta Yesu kwa bidii na ataokolewa. Kwa hivyo shetani anaitumia dini, anataka wewe uamini katika dini, hataki uamini katika Kristo. Maana ukiamini katika Kristo, kuna mengi ambayo Roho Mtakatifu atakufichulia, kuna mengi ambayo neno la Bwana litakufichulia. Kwa hivyo anakuweka katika dini. Akisha kuweka katika dini, utakuta ya kwamba kama ni father Atakuwa ni yeye tu ndiye anaongoza misa na kuhubiri, na kwa hivyo watu wengine wote hawana nafasi pale. Kama sio yeye ni katekista, na hivyo hivyo makanisa vile ilivyo na programu zao. Kwa hivyo katika ulimwengu wa dini utapofushwa, hautaelewa, hautafahamu Yesu wa kweli, na hapo ndiko shetani anataka kutoka kwetu. Mungu atusaidie tuondoke katika mawazo ya udini ambayo inakaa ni kama tumeleweshwa na dawa ya kulevya. Hiyo inapatikana katika maandiko matakatifu ya Mathayo, Mathayo 21, Mathayo 21 mstari wa 13 inasema hivi, mtu wa Mungu akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, wevi na wanyang'anyi. Na kwa hivyo nyumba ya Bwana inaaminika kuwa nyumba ya sala, inaaminika kuwa nyumba ya maombi, inaaminika kuwa nyumba ya worship and praise and nothing less than that. Lakini angalia nyumba ya Bwana saizi uone, imekuwa ni kama social halls, imekuwa ni kama market places, imekuwa ni kana kwamba ni maukumbi wa vitu aina tofauti tofauti, michezo. Hata wakati mwingine unakuta michezo inayochezwa makanisani haiambatani na utakatifu kabisa, na hivyo ndivyo shetani anataka uamini, yaani kanisa likae kama social hall, likae kama social hall. Mnaweza leta ndizi mkauze, mnaweza leta miwa mkauze, mnaweza leta kuku mkauze, mnaweza leta vitu aina mbalimbali na mkafanye mchezo yenu ndani ya kanisa, mkisahau ya kwamba nyumba ya Bwana haikujengwa kwa ajili ya hiyo, ilijengwa kwa ajili ya sala, maombi. Nyumba ya Bwana ilijengwa kwa sababu ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kulisikiza neno la Bwana, na wala sio mambo mengine iwayo yoyote. Na kwa hivyo shetani anachotaka kutoka kwako ndugu yangu ni kuhakikisha kwamba anakuweka udini mwingi, anakuweka udini mwingi katika moyo wako na katika mawazo yako na katika akili zako, mpaka unafika kiwango haujielewi na haujifahamu. Na hata kama unajielewa, ufahamu wa kweli anakuondolea. Kile kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 23 mstari wa 14 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, mnakula nyumba za wajane kwa unafiki, mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wetu, inasema ole wetu waandishi na Mafarisayo, ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Unafiki umejaa makanisani. Mara nyingi watu wamepotosha wengine kwa sala ndefu, wale wengine wamepotosha wengine kwa kupitia kwa sala aina tofauti. Maana saa hizi ukiingia makanisani kuna sala za aina nyingi. Kuna sala zinaongozwa kupitia kwa rosari, kuna sala zinapitia kwa maji, kuna sala ambazo zinaongozwa kupitia kwa mishumaa, kuna sala ambazo zinapitishwa kwa ubani, kuna sala ambazo zinafanyishwa kwa nini, kwa magauni nyekundu. Unakuta mtu amevalia kanzu nyekundu, kofia nyekundu na ametandika kitambaa chekundu. Kwa hivyo hapo ndiye inaaminika ukistep mahali pale, wewe maombi yako inaenda through. Wacha nikwambie, tumefanywa kuamini vitu vingi ambavyo si vya Mungu kabisa, ambavyo si vya Mungu, ni unafiki mtupu. Kwa hivyo shetani anataka tuamini katika unafiki. Shetani hataki tutafute ukweli, maana anajua tukipata ukweli tu, ile kweli itatuweka huru. Kwa hivyo anahakikisha uamini katika unafiki wa watambuzi wengi na waaguzi, maana makanisa mengi sasa hivi tunavyoongea yamejaa roho ya uaguzi na yamejaa roho ya utambuzi, na kwa hivyo ni vigumu sana watu wa Mungu ambao hawajasimama vizuri kutambua katikati ya roho ya kweli na roho ya utambuzi. Sasa wengi kwa sababu wanataka miujiza na maajabu, wanakimbilia unafiki huo ambao unafanywa makanisani, mwisho wana get trapped na wanamalizwa, wanaangamia. Kwa hivyo Bwana atusaidie ya kwamba tusije tukawa mfano wa kufuata unafiki badala ya kutafuta ukweli. Utapata hilo neno kwa lingine katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wa 10, mstari wa 7 mpaka 10. Hapo sitasoma, Ni wewe utajisomea. Ndio nilikuwa nimesema vizuri ya kwamba mtu ambaye ni mwanafunzi na anatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, atakuwa na kalamu kila wakati na atakuwa na kitabu na anaandika chini. Kwa hivyo kama una uwezo wa kuandika, andika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 7 mpaka 10. Inaongelea mambo ya religion na Mungu atakusaidia. Naingia kwa point mingine ya kile ambacho shetani anafanya ndani ya maisha yetu hivi sasa na kinaendelea sana na kimeenea, ni working hard, working hard all the time, working hard all the time. No time for God, completely no time for God, working hard all the time. Yani anasababisha ndugu yangu, dada yangu, unaingia kazi saa 12, unatokea saa 12 ama hata saa 4 ya usiku, unafika kwa nyumba umeisha, umechanganyikiwa, hauna nguvu, unatafuta kuoga, unatafuta chakula. Ukishakula shetani mwenyewe tena yule yule amekupea usingizi mzito. Kwa hivyo hauna wakati wa kusoma neno, hauna wakati wa kuabudu, hauna wakati wa kumsifu, hauna wakati wa kuomba, unabaki ni mkebe, unabaki ni bure. Wewe ni yule yule tu, as busy as a bee, yani umejawa mawazo yote, imejaa kazi kila saa, kila wakati. Ndio nakuta watu throughout the seven days of the week, hakuna siku mtu anapoa. Na ukimuuliza ni nini kinaendelea bwana, anasema mchungaji, unajua tulikuja kwa ajili ya kazi, tulikuja kwa ajili ya kazi, ama tulikuja mahali hapa kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo sasa ukituambia tuache biashara tuende ushirika, ukituambia tuache biashara ama tuache kazi tuende ushirika ama tuende maombi ama tuende kufunga, jamani, watoto wetu watakula nini? Wake zetu watakula nini? Mabwana zetu watakula nini? Sasa anaanza kutoa visababu ambavyo shetani tayari ameingiza mawazo ndani ya mawazo yake na ndani ya akili zake. Ndio naona people work for 7 good days without resting. Mtu anaenda siku 7 tena anaendelea 7 tena anaendelea 7, mwezi mzima siku 30, 31 hajapumzika hata kidogo. Na kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu shetani anataka awe as busy as possible, anataka awe mtu ambaye ni full time worker wa kazi yake, lakini kazi ya Mungu hana wakati na Mungu kabisa, hana masaa na Mungu. Na hapo shetani inakuwa ni tamanio lake, inakuwa ni furaha yake, maana amekuweza tayari. Mkristo ili akue lazima awe na wakati wa kusoma neno, lazima awe na wakati wa kuomba na kutubu na kukesha na kufunga, ili apate ufunuo mpya, ili apate kujazwa nguvu, ili imani yake iongezeke. Maana imani haiongezeki kwa sababu wewe uko katika factory kuanzia saa 12 mpaka jioni saa 12, hauna wakati wa kusoma neno. Imani huongezeka kwa kulisikia neno takatifu la Bwana. Na kwa hivyo mtu yeyote hasikizi neno takatifu la Bwana, haendi ibada ya Bwana, haendi sala na maombi, hafungi na hakeshi, huyu mtu imani yake inakwama, na baada ya kukwama kwa muda sio mrefu inapiga kutu. Ikishapiga kutu ni kuungua ama ni kuanguka, na inapotea. Huyu mtu anarudia matapiko ya zamani, anarudia njia zake za zamani. Mungu atusaidie na Mungu atutetee ili tusiwe kama nini, kama nyuki, at we are as busy as bees. No, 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 no. Mungu atusaidie ili tuwe na wakati wake pia. Tunapokuwa na wakati wa kufanya kazi zetu, inatakana pia tuwe na wakati wa Mungu, wa kumsafu Mungu, wa kumwabudu Mungu, wa kumwomba Mungu, wa kutafuta uso wa Bwana. Lazima, maana ukikosa ule wakati kukandamizwa itakuwa ni rahisi, maana hivyo ndio shetani anataka, ili uwe mdhaifu katika imani. Na mtu yeyote aliye mdhaifu katika imani, shetani anataka kumwangusha ni dakika tu moja, ni dakika tu moja. So hiyo inaendelea hivyo, inafanya watu wengi hawana wakati na Mungu, lakini wana wakati na kazi zao za shambani, za mafactory, za makampuni, ama za maofisi, ama kwenye biashara yao. Mungu atusaidie. Set some time for God. Not all times are yours. Set a time for God, naye Mungu atakusaidia hii vita, maana shetani si mtoto vile niliwaambia jana. Shetani ni mzee, alikuweko, ndio walikuwa kati ya malaika wa kwanza kuumbika, na kwa hivyo huwezi ukamdanganya lolote, anaelewa kila kitu. Shetani kitu amenyang'anya tu ni authority and power, lakini ujuzi anao, akili anayo, neno analijua, anajua wenye wanaomba kweli, Anajua wanafiki na anajua wanafiki ya kwamba ni wake, kwa hivyo hana shida na wao. Mungu akusaidie. Another point, that's how the devil works, entraps people so that like a lion he tears them apart. In the book of Luke chapter 22 verse 31, kitabu cha Luka mlango wa 22 na mlango wa 22 mstari mdogo, soma Luka 22 mstari mdogo wa 31. Biblia inasema hivi akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yesu mwenyewe akawaonya mapema, akasema ninawaombea ili imani yenu isije ikapepetwa, maana shetani anataka kuwapepeta. Hiyo ni ruhusa ameomba kutoka kwa Mungu, anataka apepete wanadamu ili aonyeshe Mungu ya kwamba hao wanadamu wanajikamba kwa ajili yake, si wote ni wake. Kwa hivyo hili jambo Yesu aliliona na akamuita Petro, akamuonya, akamwambia Petro, chungeni sana, jihadharini sana, maana shetani amewataka ili akawapepete. Na ndio naona saa hizi shetani anapepeta Mkristo. Unakuta Mkristo amesimama kwa miezi 3, baada ya miezi 3 unamkuta amerudia pombe, amerudia sigara, amerudia umalaya, amerudia wizi, amepotea. Akishatoka kanisani amejaa visababu, anaanza kuongea madoido, anaanza kuongea maovu kuhusu kanisa la Bwana ama kuhusu watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Alishindwa kutunza imani, alishindwa kulinda neno la Bwana ndani mwake, alishindwa kutafuta nini? Kutafuta wokovu wa kamili katika topa ya kweli. Na kwa hivyo aliposhindwa akapepetwa, na akapepetwa mpaka akarushwa nje. Na ndio Biblia inatuonya tusiwe nini? Tusiwe vuguvugu, maana tukiwa vuguvugu, mtu wa Mungu kutapikwa nje itakuwa rahisi sana, na wewe ndio utakuwa mmoja wao wa kupepetwa na shetani, na hapo ndio utaanza kuwa mpinga Kristo mdogo mdogo bila kujua, maana kila kitu cha Kristo utaanza kupinga, kila kitu cha watumishi wanafanya utaanza kupinga. Maana yake nini? Shetani amekupepeta, wala hauelewi, haueleweki tena, wala ufahamu wako hauko timamu tena, maana ukishapepetwa unachanganywa mpaka unachanganyikiwa. Kwa hivyo Mungu akusaidie usije ukapepetwa, maana shetani ametuma kwa ajili ya hiyo, ama amejituma kwa ajili ya hiyo kazi, na ametuma majendi kila mahali ili wakapepete watu wanaojiita walokole, akawapepete wanaojiita waokovu, akawapepete mpaka wafike viwango vya kufanya nini? Vya kudrop out the true faith, ili wakaingia katika anasa na wakaingia katika tamaa ya ulimwengu na mwisho wamalizwe. Mungu akusaidie usiwe miongoni mwa wale ambao watakuwa vuguvugu wakapepetwa na mwovu shetani. Simama imara, mpinge shetani na utakatifu, naye shetani hatapata kila anataka kutoka kwako. If the devil does not have you, he will try and steal three things from you. Kama shetani hata kupata wewe, na malengo yake ni kwamba shetani anataka akupate wewe, akunase wewe, akufunge wewe, akuharibu wewe. Na kwa hivyo kama hatakupata, basi atajaribu kwa hivi vitu vitatu, na nataka uvijue ili na wewe kuwe makini sana, usije ukapatikana, maana the devil wants your confidence to kill it. That's in the book of hiyo tumesoma Luke 22:31 32, and then inapatikana katika kitabu ya Timotheo wa pili, Second Timothy chapter 1 verse 7. Second Timothy chapter 1 verse 7. Yeye anataka kuua confidence ulio nayo ndani ya Kristo, confidence ulio nayo ndani ya Mungu Baba, confidence ulio nayo ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anataka ile confidence, ile imani, ile tumaini uko nalo ndani ya Kristo likamalizike, akaliue kabisa, uonekane kana kwamba hata uamini chochote, uanze kusema hata hakuna kitu cha kuamini, maana dunia ni hivyo tu eh? So Mungu akusaidie. Christian confidence is certainty about The Lord's abilities. Eh? Tumaini la Mkristo ama imani ya Kristo ni Mkristo ni katika Bwana, ni katika nini? Uweza wa Bwana. Tunaamini katika uweza wa Bwana and his will for a person's life, na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo, what is God's will for your life? What is God's will for your life? Lazima ujue, maana usipojua mapenzi ya Baba juu ya maisha yako, mtu wa Mungu, itakuwa ni rahisi sana shetani kukupepeta na kukufanya kuwa pakazi na kukufanya kama mbeba mizigo, kama punda. Utakuwa ni wenye kupebeshwa kila aina yote ya mizigo ya upotovu. So nimeenumerate hivi ya kwamba point A is to be saved. Mapenzi ya Baba wetu juu ya maisha yetu ama juu ya maisha ya mwanadamu, jambo la kwanza is for you to be saved. That is in the book of Second Peter chapter 3 verse 9. Second Peter chapter 3 verse 9. Point B is to be holy. Uwe mtakatifu. Uwe mtakatifu. Hayo ndio mapenzi ya Baba juu ya maisha ya mwanadamu ama juu ya maisha yetu. Baba anatamani sisi tuwe watakatifu. Tukiwa watakatifu, kile shetani anatafuta kwetu akakiharibu, hata kipata, tutakuwa tumemzuia, tutakuwa tumempinga. So we have to be holy. That is in the book of First Corinthians. First Corinthians chapter 7 verse 34. Verse 34. Chapter 7 verse 34. Point C. Point C is to be faithful in the little things. Tuwe waaminifu katika vitu vidogo vidogo ama katika mambo madogo madogo. Tukiwa waaminifu katika mambo madogo madogo, hapo ndio Mungu naye ataleta mambo makubwa maishani mwetu, maana tayari ameona uaminifu kwa mambo madogo. Na kwa hivyo shetani anatafuta hiyo confidence na ya wewe kutoamini katika abilities za Mungu, anatafuta kabisa akukosesha amani ili usije ukaamini na ukayajua mapenzi ya Baba. Maana ukiyajua mapenzi ya Baba juu ya maisha yako, hautapotoka na hautawezwa na shetani. Shetani atakosa nafasi. Kwa hivyo yeye anakuja ili akuchanganye, akisha kuchanganya auwe hiyo confidence ambayo uko nayo ndani ya Kristo Yesu. Ndio naona mapenzi ya Mungu kwa haya mambo matatu yasipo ama matatu ama manne yasiposhuhudiwa ndani mwako, basi elewa kuna kitu shetani alitaka kwako na amekipata. Eh? Na point number D is to serve God. To serve God, not just jobs, not just your family, or not just yourself. That's in the book of Revelations chapter 4 verses 11. Revelations chapter 4 verse 11. To serve God. Yafaa tumtumikie Bwana. Na kwa hivyo shetani naye anakuja na mawazo yaliyopotoka, anasema si lazima umtumikie Mungu, maana hata ukweli Mungu hayuko. Ndio naona katika kitabu cha Zaburi 53 inasema wapumbavu ama mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Yaani si mpumbavu tu, ni shetani alikuja akaiba mawazo na akili akampepeta, na kisha akaingiza upumbavu na ujinga. So huyu mtu akitembea hata akiwa kanisani, mambo hata yafanyike, anasema hiyo ni kujifanya, hiyo ni kuambiwa, aliambiwa, hiyo ni kudiscuss, alidiscuss. Ndio naona watu wengi hata Roho wa Mungu akitaka kuwakosoa wanakuwa wagumu kukosolewa. Kwa sababu gani? Amepepetwa, upumbavu umeingia katika akili zake, hana akili tena timamu, upumbavu umeingia, na kwa hivyo inakuwa ni rahisi ya kwamba kile shetani alitaka kutoka kwake anakichukua kirahisi. Nimekuambia ni kitabu cha Revelations chapter 4 verses 11, verses 11. Another point, few Christians today have Christian confidence. They are like waves of the sea, tossed back and forth between hope and confusion. Sasa shetani amesababisha hii, amekuja ndani ya maisha wana Wakristo wengi na amewasukasuka huku na huku, amewatumia misukosuko ndani ya imani yao na ndani ya mawazo, ndani ya akili yao, ndani ya mioyo yao. Wana misukosuko ya ajabu kuhusu mambo ya imani, so wanarushwa kama makapi, wanarushwa huku, wanarushwa huku, hawawezi kutofautisha katikati ya nini, ya tumaini na kuchanganyikiwa. Mtu anafikiria anatumaini, kumbe ni kuchanganyikiwa, amerushiwa roho ya kuchanganyikiwa. Na ndio naona people are hoping from, they are hoping from one church to another. Why?
Because they are totally confused. Most of the people, they are confused. They do not understand the truth of the gospel, or they do not understand the truth of the cross. Maana ule mtu ameelewa kabisa umuhimu wa msalaba na ukweli wa wokovu na neno takatifu la Bwana, hautampata akihangaika. Anasimama na Roho wa Mungu anamwelekeza, na akisha ingia katika kanisa la kweli anatulia na anafanya kazi ya Mungu mpaka mwisho. Kwa hivyo many Christians of today have Christian what? Have Christian confidence, eh? Have Christian confidence. They are like waves of the sea, ni kama manini, mawimbi ya bahari, wanarushwa huku na huku kwa sababu ya kukosa neno timilifu ndani mwao. Mungu akusaidie usije ukapepetwa na kurushwa rushwa kama makapi na kutupwatupwa kama nini mawimbi. Mungu akusaidie, maana hivyo shetani ndivyo anavyotaka, ili urushwe rushwe, mwisho ukose maana, ukose umuhimu katika wokovu na upoteze vyote. Another point that makes the New Testament church invalid, limping along and useless to God. Ndio naona watu wengi sana ambao hawaamini Old Testament pamoja na New Testament, wanaamini tu katika New Testament peke yake, tayari hawana misingi, hawana misingi. Ndio naona kuangushwa kwao ni rahisi sana, kwa sababu hawana msingi thabiti kuanzia katika Agano la Kale na wakashikanisha na Agano Jipya. Ndio naona wengi siku hizi ukiingia kwa makanisa mengine anakuambia kwamba they don't have time to preach the Old Testament because they have already lost their purpose of being in the church. So shetani anawapepeta mpaka wakose kuamini neno la kwanza la msingi, wakaamini neno la mwisho ambalo halina msingi thabiti, ambalo linaeleaelea, liko juu juu. Kwa hivyo akija kufia kwa huyu mtu hana mizizi ya kumshikilia, anarushwa mara moja, anaangamizwa. Bwana atusaidie. With confidence in the Lord, we turn this world upside down. We wouldn't look at finances. Mara nyingi saa hizi ukiuliza watu wengi wanakwambia, ndugu, tunatafuta pesa, tunatafuta mali. Na kwa hivyo wengi kumtafuta Mungu hakupo ndani ya maisha yao. Shetani amewapa mawazo ya kutafuta pesa usiku na mchana. Hata mtu anaingia kwa nyumba saa 8 ya usiku na ametoka saa 12 ama saa 11 ameondoka, anaingia saa 6 ya usiku, watoto hawamjui, hata mke wake kumpata ni tatizo. Yaani nyumba wanamuonaga tu akiingia usiku wa manane na tena ameondoka mapema, hashikiki, hana wakati na familia, hana wakati na neno la Mungu, na kwa hivyo they are looking for finances alone. Another one, we wouldn't worry about talent. Ndio unaona watu wengi talanta zao hata kama wako nazo hazifanyi kazi, hazifanyi kazi, maana talanta zenye wako nazo nyingi wamezibadilisha, hazimtumikii Mungu. Sasa saa hizi zinamtumikia shetani katika nini? Katika makanisa. Yaani watu wamechukua ushetani wote na dunia na tamaa zake na uhalifu wake wote, wameingia nao kanisani wakidhani ya kwamba wanamtumikia Mungu, kumbe ni kuchanganyikiwa, wamechanganyikiwa, hawako tena katika msingi wa Kristo, wako katika msingi wao tu ambao wanaamini na wanaifuata hiyo. Another point is that we would indicate hang up on personalities. Kwa hivyo mtu yeyote unaona, badala ya kuamini Kristo, anaamini katika wanadamu, anaamini katika wachezaji, anaamini katika waigizaji, anaamini katika viongozi badala ya kuamini Kristo. Hiyo ndivyo shetani anataka uamini katika wanadamu sana na katika uweza wako na katika nguvu zako kuliko kumjua kwamba mambo yote unayafanya kwa sababu Mungu amekupatia nini? Kibali cha kufanya. Kwa hivyo unajiamini katika abilities zako, unajiamini katika akili zako za shule, unajiamini katika ujuzi ule ambao umepata kwa walimu wako, na sasa hiyo ndio unatumia miaka yote. Unasahau akili nzuri iliyo ya kweli, hekima, busara ambayo itatusaidia na maarifa inatokana na andiko takatifu la Bwana. Kwa hivyo Mungu akusaidie usichanganyikiwe kiwango hiyo, usije ukamezwa. Another point, the devil kills people's confidence in the Lord by doing three things, by getting people to doubt the scriptures. Eh? Genesis, the book of Genesis chapter 3 verse 1. Shetani kila ambacho anataka kwako ni kukusababisha uanze kuwa na nini? Na doubt. Unaanza kuwa na doubt, unakuwa na hali ya kutoamini, unakuwa na doubt about the scriptures.
Ndio unakuta watu ambao shetani ashapepeta na wameondoka katika utakatifu wa kweli, hata ukimwambia anakwambia neno liliandikwa na wazungu. Siku hizi watu wanakwambia maneno mpaka unanyamaza. Anakwambia hili neno liliandikwa tu na wazungu, walikuja kwa sababu ya biashara katika taifa letu la Afrika, na walikuja kupora mali, na kwa hivyo wakawaletea neno, muamini katika neno, lakini halina maana yoyote. So when Satan causes you to do what? To have no confidence, to doubt the scriptures of the Lord, you are finished. Hapo ndio shetani anataka ukose kuamini neno, maana neno linakwambia heshimu baba na mama ili siku zako siongezeke duniani. Wewe unakuja una doubt hili neno, unasema hili ni neno tu limeandikwa na wala halina maana. Ndio unakuta vijana wa saizi na wasichana wa saizi wanapiga wazazi wao, wanapiga wazazi wao, na kama hata wapigi, wanawaongelesha wazazi wao kwa kiburi na ujeuri wa ajabu. Kwa sababu gani? They don't believe in the scriptures. They no longer believe in the scriptures, and that is the desire of the devil. Hivyo ndio shetani anataka sisi tuwe, anataka kutoka kwetu usiamini neno, anakukosesha ile hamu ya kuamini neno, anakuweka doubts ndani ya moyo wako, anakuweka mashaka, unakuwa na mashaka na kila scripture ambayo imeandikwa, na ujue neno limetokana na pumzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana akusaidie usije kuwa doubtful to the scriptures of God. Nimesema linapatikana katika kitabu cha Genesis chapter 3 verses 1. This has been the devil's primary attack. Imekuwa ni jambo la muhimu sana la shetani kufanya nini? Kushambulia. Anajua kwamba akishambulia watu wakose kuamini neno la Bwana, basi hivyo ndio ilivyo, anawamaliza kirahisi. Just ask how many religious priests teach people that the Bible is the word of God from cover to cover and is without error and must be read, believed and held for a sound mind. Jiulize, ni wachungaji wangapi, ni makuhani wangapi ambao saizi wanafundisha neno la kweli? Jamani, hawana hiyo wakati. Watu saizi wanatafuta vifungo ambavyo vitafanya nini? Vita support ideas zao, vitasupport mipango yao, vitasupport uongo wao, vitafunika makosa yao. Hawawezi fundisha neno neno baada ya neno, hawana hiyo wakati, kama vile tulivyokuwa tunafundishwa neno mbeleni. Maana tulikuwa tunaanzishwa Genesis chapter 1 na mnasoma one by one mpaka mmalize Genesis, mwingie Exodus, mwingie Numbers, mwingie Hesabu, mwingie nini, mwingie Leviticus na mwende Deuteronomy na mwende hivyo mpaka mkamilishe kitabu yote. Wakati huo saizi watu hawana hiyo wakati. Sasa ni kurukaruka tu, watu wanatafuta vifungu kidogo kidogo ambavyo vinasaidia mawazo yao, vinasaidia akili zao na njia zao potovu, ili wajifunike na hiyo vifungu vidogo vidogo. Lakini wangeenda moja kwa moja kwa hilo neno, ingewachambua na hata wachungaji wenyewe na makuhani wangebadilishwa kwa sababu ya hilo neno. Mungu atusaidie sana. None, most churches today neglect the Bible, only use it, only use it. Yani watu wengi na makanisa mengi siku hizi wanapuuza mambo ya Biblia, na ndio unaona Biblia siku hizi zinaundwa kila aina yote ya nini, ya tafsiri. Mpaka tafsiri hizi zimetokea hivi hivi majuzi. Hizi tafsiri zimeondolewa vifungu vingi sana. Kuna siku nitawafundisha niwaonyeshe ni how many verses zimeondolewa, zimekuwa omitted totally in the Bible. Ni nyingi na utashangaa, maana tafsiri zenye zinakuja saizi zinatumiwa na devil worshippers wengi, ndio wanafanya. Those people who are printing the Bibles today of today and currently, most of them are serving the devil, they are not serving God, and that's why they're bringing up Bibles that have no enough scriptures na wanaomit purposely ili ukose utamu wa neno na uhakika wa neno, ukafuate yaliyopotoka and those things that are saturated ambazo hazina nguvu. Kwa hivyo Bwana atusaidie, na ili uelewe ya kwamba tuko katika dispensation ambayo makanisa mengi wamekataa mambo ya Biblia na hawaifundishi vile ilivyo. Do you know what a Christian who really believed this Bible would be doing? Unajua nini? Mkristo ambaye ameamini Biblia na maandiko matakatifu, yale ambayo angekuwa by now anayafanya ni haya yafuatayo: talking to people day in and day out about the coming of judgment. Ni wachache sana Saizi wanatembea nyumba kwa nyumba ama vijiji kwa vijiji ama soko kwa soko ama town kwa town kutangazia watu about the judgment that is yet to come, judgment ambayo itafanyika without mercy. Hatuna hiyo wakati, tunatembea tuna healing ya prosperity, injili ya prosperity na healing. Hiyo ndio imejaa katika mioyo yetu, ili watu watufuate, ili wangu watu wafurahie, wachangamkie. Lakini injili ya watu kutubu ili waepukane na hukumu ambayo inakuja, hatuna nayo wakati huu. Watu waliisha nguvu, hawana wakati wa kutembea, hawana wakati wa kupeleka injili vijijini ama sokoni ama sehemu mbalimbali. Number two, never giving an inch on what the Bible says and commands. Saizi watu wengi ama Wakristo wengi hawapeani nafasi ili Biblia vile inavyosema iseme ama ihubiriwe na vile inavyoamuru ikaamriwe. Watu hawana hiyo wakati, wanatafuta nini? Shortcut za kupata miujiza yao. Kwa hivyo bora wameombewa imewatosha, hawataki kujua the commands and the promises in the Bible. Hawana hiyo wakati. Christians would be the strongest people in the world kama wangelisoma neno la Bwana la kweli na walikwamilie na walifanya na wakalitende. In fact, Wakristo ndio wangekuwa wenye nguvu sana duniani kote, wala hata shetani angepata nafasi. Lakini angalia Wakristo wa saizi, vuguvugu, wale wameisha, wengine ni wapakani wa mwisho, wengine ni kafiri, lakini ndani ya makanisa wanakuja tu, wanakuja for the sake, maana wengi wanataka wakae makanisani, wakifa wasikwe. Ama mtu anaenda kanisani atafuta apate mke, akishapata mke aende sasa na apotee kwa mambo yake, akuwe ule ule nyoka wa zamani, afanye vituko. Mungu atusaidie na Mungu atupiganie, maana this is where the devil has put us in a corner, in a tight corner. Anataka hivyo, shetani anataka hivyo, watu wachanganyikiwe, Wakristo wachanganyikiwe, wasipeleke injili. Another point, by getting Christians to doubt their salvation. Shetani anataka wewe usiamini wokovu, so unakuwa na mashaka na wokovu, hata unajiuliza, na kama nimeokoka, mbona nimeomba muda mrefu na sijaona Mungu amejibu? Kama kweli nimeokoka, mbona nilifunga na sikupata jibu? Kama nimeokoka, mbona haya na haya, nimekuwa kanisani muda mrefu, mbona huyu ametoka nyuma ameokolewa juzi na amepata miujiza kuniliko? Kama nimeokoka, mbona ninalala njaa? Kama nimeokoka, mbona sina mavazi, sina kiatu, sina gari, sina chochote? Sasa nitasemaje nimeokoka? So shetani anataka udoubt your salvation. Ukisha doubt your salvation, that's the end of you. Amekumaliza. Thinking they are just have never done enough. Wanaanza kujiuliza because they are full of doubts. Sasa wanaanza kusema ni kana kwamba hawajafanya what is needed, kana kwamba hawako good enough kuokoka. Mungu atusaidie. Ukisha tubu, ndugu yangu, umesamehewa, umeokoka, march on, focus on the word, read the word, practice the word. Kila kitu itakuja kuwa sawa na utashangaa katika jina la Yesu Kristo. Some Christians are not saved to be sure and ought to question whether they have just prayed a prayer or surrendered to Jesus Christ. Naona wengi hata kwa makrusedi unasikia ati ni wangapi wanataka kuokoka, unakuta watu wamekuja karibu 100 mbele, lakini si ya kwamba wameamini wampokee Kristo Yesu. Aa, wameenda tu wawekelewe mkono, maana wanasikia huyo mchungaji akikuwekelea mkono unapona, huyo mchungaji akikuwekelea mkono unafanikiwa, huyo mchungaji akikuwekelea mkono unapata hili na lile. Kwa hivyo huyu mtu ameenda na mawazo ya kupokea hicho kitu anataka, na wala si Kristo ndani mwake. Na ndio wakati huo hata unapoomba ya kwamba rudia nyuma, wanakariri tu, ni maandiko tu wanakariri, ni maneno tu wanakariri, lakini moyoni wala hawachokubali Kristo akalie mioyo yao. Mungu atusaidie ili Wakristo wamkubali Kristo, wachipeane kwa Kristo, wachisalimishe kwa Kristo, ndio wamshinde shetani. Maana shetani anataka kutie wasiwasi nyingi ya kwamba uende tu kwa miujiza, uende tu kwa maajabu na yani miujiza na maajabu, lakini Kristo umwache kando. Na hapa amekuweza, maana akitaka kuangusha ni dakika moja. Mungu atusaidie. But some Christians are just constantly hindered by doubt in the finished work of Christ. For them, these probably are not really saved either. Kwa hivyo wengi wanaendelea tu wamesuiliwa na wamejaa mashaka Na wanaishi ndani ya hiyo mashaka na kutilia mashaka kazi njema iliyomalizwa juu ya msalaba. Maana ukitambua kazi njema ambayo Kristo Yesu aliifanya juu ya msalaba kwa ajili yako, mtu wa Mungu, hautarudi nyuma na wala hutafifia na wala shetani hatapata nafasi, maana hakuna mlango kwa shetani ndani ya maisha yako. Na kwa hivyo kile shetani anataka ni ku make sure wewe unakaa miaka yako yote katika mashaka ati ya kwamba Yesu alikufa. Kweli alikufa, na baada ya kufa kwake ilitusaidia nini? Wewe hauna haja ya kujua, maana ungekuwa a reader and a doer of the word, ungejua the finished work of the cross, ungejua inamaanisha nini kwa maisha yako. It could be applicable, na ungebarikiwa na ungeinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo. If a person is doubting their salvation all the time, they will really never worry about other people's eternities. Na kwa hivyo ikiwa Wakristo, ikiwa watu kama una mashaka na wokovu wako kila wakati, basi hautakuwa na hata mashaka ya kusumbukia wenzako ili watu wapate ukweli. Maana ndani mwako mwenyewe wewe hauna ukweli. Shetani amesababisha ukweli ndani mwako haumo. You are full of doubts. Na kwa hivyo hauwezi kuwa msaada wowote kwa wengine ili wapate kujua ukweli. Na ndio naona kuna watu katika wokovu tangu aokoka hajawahi msimulia hata mtu mmoja, hajawahi hata mshuhudia hata mtu mmoja juu ya wokovu ambaye aliupokea kutoka kwa Kristo Yesu. Hajawahi. Yeye alijinyamazia. Jumapili ndiye anapangusa Biblia, anaenda kanisani, tena anatoka mzima mzima bila aliingia, anaenda kwake. Na kwa hivyo Ukristo wake hauna maana yoyote kwa mtu mwingine. By getting believers to doubt their abilities to serve God. In the book of Exodus, katika kitabu cha Exodus ama Kutoka chapter 4 verses 10 to 12. This is very sad. Yaani ni jambo la kushangaza na la kuhuzunisha. How qualified were you of being a child of God? Wewe ili ufanyike mtoto wa Mungu, ni kriteria gani ulipata? Ni mbinu gani ulitumia ndio ukaitwa mwana wa Mungu? Ama ulisikia tu watu wengine wakiitwa wana wa Mungu na wewe pia ukawafuata kanisani na ukaamini hata wewe ni mwana wa Mungu? Mtu wa Mungu, kufanyika mwana wa Mungu lazima upitie nini? Hatua kadha wa kadha ya kutubu, kuungama na kuamini moyoni mwako, ndio ukaitwe mwana wa Mungu. Lakini huwezi ukaitwa tu mwana wa Mungu kwa sababu ya church goer. Mungu hafanyi kazi kama hizo. Mungu hafanyi kazi kama hizo. Kwa hivyo jihadhari, usiitwe tu mwana wa Mungu kwa sababu wengine wanaitwa wana wa Mungu. How qualified is anyone to serve God? Ni vipi unaweza mtumikia Bwana? Si kila mtu anamtumikia Bwana katika kweli, na sio wote wanaomuita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni wale wayatendayo mapenzi ya Baba wetu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo shetani anasababisha mpaka usijue mapenzi ya Baba wetu aliye mbinguni, anahakikisha hauyajui, ukae hivyo hivyo mjinga, ukae hivyo hivyo mpumbavu wa kutofahamu neno la Bwana, wa kutolisoma neno la Bwana, wa kutokesha na kuomba, unabaki mjinga na mwisho shetani anakuharibu. The devil wants you, your ground. Elewa jambo lingine, shetani anatafuta nini? Anatafuta chapeo yako, your ground to steal it. Anatafuta ground yako, ile ground ambayo utavikwa, maana tunaambiwa mwisho wale watashinda watavikwa ground. So hiyo ground ambayo tumengoje, ambayo tumeahidiwa na Baba wetu wa mbinguni, shetani anang'ang'ana, anaitaka, na akishaichukua mikononi mwako, basi wewe unabaki bila kitu. Hauwezi enda popote, hauwezi furahia wokovu wako, hauwezi furahia kutubu kwako wala kuungama kwako. That's in the book of Revelation chapter 3, Revelations chapter 3 verse 11. Your ground is being sought for. Watch out that that ground isiondolewe, ile chapeo isiondolewe, ile kofia ya utukufu wa Bwana isikuondokee, maana ikikuondokea, mtu wa Mungu umemalizwa. Shetani anaitafuta kwa udi na uvumba, anaitafuta. Kaa macho, kaa katika utakatifu, kaa katika kweli, kaa katika haki, shetani asiipate, maana akiipata wewe umemalizwa. By getting you out of God's purpose for your life. Atahakikisha amekutoa katika nini? Katika mipango ya Mungu, akuweka katika mipango yako wewe mwenyewe na mipango ya shetani. Na kwa hivyo shetani anatafuta akutoe katika mipango ya Mungu. Hiyo ndio haja yake, akutoe katika mipango ya Mungu, uingie katika mpango wako. Kwa hivyo iwe ni wewe unajiwazia wewe mwenyewe uko na mambo yako, lakini ya Mungu hutaki. Vile Mungu anakupanga unataa, unataka ujipange wewe mwenyewe na kupangwa na wanadamu. Hapo ndio mwisho wako, mtu wa Mungu, na utaisha. By getting you out of God's place for your life, anakudisposition, anajua nafasi yako katika Mungu ni nafasi ya maana sana, na kwa hivyo kitu anafanya anakuvuruga mpaka akaharibu your position in Christ, your position in Christ. Akisha kuondoa katika hiyo nafasi, sasa once you are displaced, you become a slave, you become a slave, you become a slave, even in your own house, even in your own compound, even in your own personality, you become a slave of yourself. Unakuwa ni mfungwa wa shetani na unakuwa ni mkimbizi pia, maana nafasi yako ilichukuliwa. Mfano, tuna ndugu mmoja ambaye katika wakati ya njaa alitamani kula sana, tamaa ya kukula ikamwinukia zaidi, ikawa juu kuliko vile ambavyo ni control, na mwisho nafasi yake ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza akanyang'anywa. Huyo ndugu ambaye aliitwa Esau alizaliwa akiwa pacha na Yakobo, lakini Yakobo akamchanganya, akamdanganya tu kwa chakula, the lentils, lentils hizi tu, supu ya lentils ikafanya ndugu Esau akapoteza nafasi yake. Hivyo shetani ndiye anataka akuweke kitu fulani kama njaa, kama tamaa, kama kiu, alafu ikusukume sana na uchukute position yako imechukuliwa na mtu mwingine. Mungu akusaidie so that you can maintain your place in your life in Christ by ruining your purity. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 11, shetani anatafuta your purity because the Bible is very clear that our God is pure, so be you pure. So if you are not pure, elewa ya kwamba shetani amekuja akakuwekea nini? Impurity. Anatoa purity, anakuwekea impurity. Kwa hivyo kile anatafuta kutoka kwako ni that purity that God has given you after having confessed, repented your sin and got saved, forgiven. You became pure. The impurities were washed away. Now shetani anakuja anakubadilishia tena vazi, anatoa ile vazi la nini, la purity, anakuongezea tabia na mwenendo wa impurity. You become impure, unaanza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Bwana atusaidie. That's also in the book of James chapter 1 verse 27. Mambo ya purity, you'll also get it there and God will bless you. As we move on to another point, a lot of the Christians girls, a lot of Christian girls and boys grow up miserably for the rest of their lives because one, they have venereal diseases, kwa sababu walikosa kuonyeka, eh? Walikosa kuonyeka kila wakati wanaenda wanakuwa na mahusiano ya mwili, so they end up getting venereal diseases. Wengine wanapata ukimwi, wengine wanajeruhiwa, na wengine sasa kwa ajili ya mambo ya kuhanya they ruin their homes. Wengine wanaharibu nyumba, boma zao kabisa completely. Shetani anataka hivyo, anataka uwe mwepesi wa kwenda kwa kijana, anataka uwe mwepesi wa kwenda kwa mwanamke ili mkachanganyikiwe, na sio wakati wenu, na wala nyinyi si bibi na bwana. So anataka watu wengi wachanganyikiwe, wakae katika hiyo nafasi, ndiye awashikishe magonjwa, apate nafasi ya kuoa mapema. Unakuta mtu ni Mkristo anaenda kufa ukimwi, unakuta mtu ni Mkristo amejaa na venereal diseases, mpaka unashindwa huyu mtakatifu au mteule, kwani hakujua kwamba mwili wake ni hekalu takatifu la Bwana? Mbona akahanya? Mbona akautembeza vibaya? Shetani anataka hivyo, ndio unaona anakutia tamaa ya kutotulia, anakutia tamaa, umeokoka lakini mapua nje haitoki, macho nje ni miamia, hautulii, hautulii kabisa, unarukaruka kama kiruka njia. Mungu akusaidie, maana hilo ni wazo la shetani na tamanio la shetani, ili akawamalize watu mapema mapema. Number P, all because they wanted to have a little fun, a little fun. Yani kujienjoy, kujivinjari. Mtoto anaambia mzazi, unajua tulikuwa tumeenda we were just having a little fun. Hatukujua itatendeka, hatukujua itafanyika. We just by my father, we were just having some little fun. In that course of fun, fun, fun. Tulikuwa tu katika hali ya kujiburudisha, tulikuwa tu katika hali ya nini, ya bash, tulikuwa katika bash, tulikuwa tunafanya hivyo hivyo, na shetani anataka vitu vya namna hivyo ili akamalize vijana, akamalize wasichana na hata wazee. Mungu atusaidie. In salvation there is nothing like having a little fun. Hapana, you don't have that. Hiyo ni eagerness na hiyo ni desire ya shetani. Another point, don't let the devil steal your ground. Vile nilisema, the devil wants your character to destroy it. Anatafuta kuua. Verse 23, chapter 4 verse 23. Your character is how you are when are alone or with supervision. Tabia yako nzuri inajulikana wakati uko peke yako, sio wakati uko katika gundi. Wakati uko peke yako, hapo ndio tabia yako njema itajulikana. Kama tabia yako ni potovu, utaona vile unafanya vitu kama wazimu, ubavu, utafanya vitu kama mtu aliyechanganyikiwa. Na kwa hivyo unahitaji kufuatwa fuatwa kwa karibu, ambapo si vyema. Mungu akusaidie ya kwamba your character isije kaharibika. The devil wants to change you so you are a hypocrite, nice and sweet on Sunday, but filthy on Mondays to Fridays and especially Saturday nights. Shetani anachotaka kwako ni kwamba ana make sure kuanzia Monday to Saturday amekuchanganya, unafanya vitu mpaka ulimwengu wa shetani wenyewe unashangaa. Na ndio naona mara nyingi anasukuma na kuhangaisha watu, ndio mpaka muko na vitu vinaitwa Saturday night, Saturday night ama Friday nights. Watu wanaenda kujivinjari, watu wanaenda kukula vile, kukunywa vile walivyo, na watu wanaenda kukula mitura na aina nyingi ya vitu chafu chafu ambavyo Mungu haruhusu, because mmeenda bash, mmeenda sherehe fulani, so anaweka masherehe nyingi nyingi katikati ya wiki, mnachanganyikiwa. Ikifika Sunday nyinyi wote ni wachafu mbele za Mungu. Hivyo ndio shetani anataka. So Sunday ndio unaonekana nini? So nice and sweet on Sunday. Tena hata ukiimba kila mtu anafurahi, ukiruka watu wote wanasema, ikiwa watu wanazaruka kama huyo dada ama wakiruka kama huyo ndugu, hakika watu wote tutaenda mbinguni. Kumbe ni unafiki uko nao. Bwana akusaidie ya kwamba vile ulivyo Sunday ikuwe tena hivyo hivyo ndivyo utakavyokuwa Wednesday na Friday. Acha kama kinyonga, maana watu wengi makanisani ni vinyonga. Jumapili tu ndio wanavaa nguo ndefu vizuri ya kustiri mwili, lakini kuanzia Jumatatu wanatembea uchi, wanatembea uchi kabisa, na hataki aambiliwe, hataki aonywe, hataki arekebishwe. Hivyo ndio shetani anataka utembee uji, umalizike mapema. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana akusaidie na ili ukamshinde shetani. The thing that makes this world sick are hypocrites. Kitu ambacho kinaudhi Mungu zaidi ni unafiki, unafiki. Kwa hivyo kama ulikuwa na element ya unafiki, mpendwa, elewa shetani anataka uwe mnafiki, ndio mwisho upoteze position yako katika Kristo. Unafiki, wanafiki hawatakanyaga ufalme, wala katika ufalme wa mbinguni hawataingia. Every person no matter how saved is going to fail. Wanahakikisha kila mtu ambaye anajiita ameokoka ameanguka mwisho. Kwa hivyo tamanio la shetani na kila anataka ni kuhakikisha wewe unayejiita mlokole mwisho ukaitwe kafiri. Jihadhari. But too many Christians don't even try to stay right. Wakristo wengi saa hizi tuko na taabu na wao. Hauwezi ukatofautisha katikati ya Mkristo aliyeokoka na ule mtu ambaye hajaokoka, maana wote wanavaa the same, wote wanafanya vitu the same, wote wanaingia bar, wote wanaingia bash. Ukiona mahali kuna sherehe, hata watakatifu wako pale, hawajui wanakula vitu ambavyo vimetolewa ama vitu vimetolewa sadaka kwa nini? Kwa sanamu. Wote pia wanashiriki. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu kutofautisha katikati ya Mkristo wa kweli na mnafiki, na shetani anataka hivyo kutoka kwetu, anataka tusieleweke, maana ukieleweka utamshinda. Bwana akusaidie na Bwana akutende mema. God is looking to develop in every one of us character and integrity. So what God is after, ambaye itamshinda rahisi shetani kirahisi, ni kudevelop good character in you, ni kudevelop integrity in you.
So tukiwa na integrity na tukiwa na good character in us, shetani kila anatafuta kwetu atapata, maana tutamshinda, tutampinga naye atakimbia katika jina la Yesu Kristo. How the devil destroys a Christian character: by getting you to make flippant decisions that are wrong choices. Many a times shetani akitaka kuharibu character yako nzuri ambayo Mungu anajenga, anakuhakikisha ya kwamba unaanza kufanya maamuzi ya upotovu, maamuzi mabaya, anasababisha uanze kufanya maamuzi haifai, na mwisho unaisha. Not caring about what you wear. Listen to me, men and women of God. Ukiona umefika kiwango ambayo unavaa na hutaki kuambiwa, hutaki kurekebishwa, hutaki kuambiwa umevaa vibaya, hutaki kuambiwa umevaa nini hii, unaleta shida. Elewa hiyo ndio tamanio la shetani limekalia moyo wako na kuisha, unaenda kumalizika. Not caring about what you wear. Number two, not caring about what you watch on TV. Just make flippant choices. Kuna watu saizi wameokoka, lakini kwa TV ukimwangalia anaangalia filamu za ujinga peke yake, anaangalia filamu za porojo, filamu zile potovu peke yake ndiye anaangalia, na ameokoka, lakini hataki kumwambia hapana, hiyo TV, hiyo station ondoa, aenda kwa TV fulani. Hataki na hataki kuambiwa. Yeye hiyo ndio choice yake. Hata akiwa na simu yake smartphone, anaingia kwa vitu mbaya mbaya peke yake the whole day. Mwisho amejawa na nini? Na unajisi katika mawazo, na hiyo ndio tamaa ya shetani kwako. Not caring about where you work. It is not the job, it is not the character you have while doing the job. Kuna watu wameokoka, lakini kufanya kazi kwa baa si shida, kufanya kazi kwa bar si shida, kufanya kazi kwa lodging si shida, kufanya kazi yani, elewa, mtu ukishaokoka, ndugu yangu, kuna vipimo, kuna boundaries ya kazi ambazo unaruhusiwa kufanya. Sio kila kazi unafanya, hapana. Lakini Wakristo wa siku hizi anakwambia kazi ni kazi. Nani alikwambia? Katika wokovu kazi si kazi, lazima ujue ni kazi gani unafanya, itakusaidia kukua ama itakuua. Then the point four, you don't have any character handing liquor to people. Ndio unaona Mkristo ameokoka lakini ameajiriwa kwenye bar ama kwa duka na anauza mpaka pombe. Ndio unaona hata watu wako na maduka ni waokovu na wanauza sigara. Sasa unajiuliza, ikiwa wewe hukuvuti sigara, mbona unauzia mtu sigara? Ikiwa wewe huvuti sigara, mbona unauzia mtu sigara? Ikiwa wewe hukunywi pombe, mbona unauzia mtu pombe? Kuna vitu ambavyo Mungu ashakataa, kwa nini na wewe uviuzie wengine? Hapo ni hypocrisy of the highest order. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka tubadilike, naye Mungu atatuinua na atatutenda mema. Another point, by growing with you worldly, by grouping with you worldly companions. A Christian at a disco, a Christian at a disco is no testimony. Mkristo katika disco ameenda katika disco kucheza nyimbo za dunia, huyo si Mkristo, ni uongo, amejiweka. Na shetani anataka Wakristo wengi waishie kwenye michezo ya aina hiyo, kisha akawamalize. People automatically can tell a person has gotten saved. We shouldn't try and convince them otherwise by hanging around with the wrong friends and doing wicked things. So elewa ni watu wa aina gani unatembea nao, ni marafiki wa namna gani unatembea nao. Who do you hang with wakati uko free? Muda wako wa ziada unatembea na kina nani? Unasimama kwa barabara na kina nani? Unakaa kwa nyumba na kina nani? Hilo litakueleza kinakaubaka wewe ni nani, kama umeokoka ama hujaokoka. Na hilo ndio tamanio la nani? La shetani, ya kwamba ukae na watu waovu wachafue good character in you by providing you with wicked thoughts and contemplations. The devil is working overtime to ruin Christian mind. Shetani ako katika kasi ya ziada kuhakikisha ya kwamba mawazo mazuri ya Mkristo yameharibiwa. Kwa hivyo anakujaza na mawazo machafu machafu kila wakati. Ukiwaza hauwazi neno nzuri, unawaza mambo machafu. Not even imagining what he is doing to unsaved people's minds. Hata uwezi ukafikiria yale ambayo anafanya katika mawazo ya wale ambao nao hawajaokoka. Na kwa hivyo kama wewe umeokoka na mawazo machafu ndio yamejaa moyo wako, jamani, na yule ambaye hajaokoka utamsaidiaje? Maana wewe mwenyewe kujisaidia huwezi. Kwanza ni uondoe boriti machoni pako, ndio uwe na uwezo wa kuondoa nini? Vipanzi machoni pa mwingine. Bwana atusaidie. Haleluya. Ni wakati wa mtu kujielewa, ni wakati wa mtu kujitambua, ili tusije tukafarakanishwa na Mungu. Kuna mambo machache nataka kuyataja hapa ambayo lazima tuwe wary na tuwe makini sana. Kitu ya kwanza, internet. Internet. On how we use internet, our internet. Watch out, mtu wa Mungu. Internet inaweza kupeleka jehanamu haraka sana kama hutajua namna ya kuitumia vizuri. Number 2, TV ama televisions. TV, kama hutajielewa vizuri, hata watoto wako watapotoka na wataharibika kupitia kwa hiyo TV yako umeweka kwa nyumba. Number 3, videos. Videos rated 15. Rated 15 is wicked. Kuna videos zingine imeandikwa rated 15. They are wicked videos. So videos mara nyingi vinaonyesha kama si vita ni ngono, kama si ngono ni mapenzi, kama si mapenzi ni ulaghai, kama si ulaghai ni wizi, kama si wizi ni ukora. Watch out that you never find yourself in such a places, because sitaharibu your good character na shetani atacatch up with you. Anataka uwe mahali kama hapo. Bad friends, chungana na marafiki unaotembea nao, chungana na marafiki unaowasiliana na wao, mnaopokezana mawazo na wao. Chungana na marafiki. Ni marafiki wa namna gani? Heri hata utembee peke yako kuliko kuwa na marafiki wapotofu. He would. Nikikaribia kumalizia, as a word of conclusion, let us now do the applications. Was the devil successful in the Garden of Eden? So everything from mankind. That's a question. Was the devil successful in the Garden of Eden? The answer is yes, because he managed to lie to them, and they were deceived, they were trapped, and they got punishment. So watch out that you don't fall a victim of deception from the devil. He would be totally successful in you and my life too, in your life and my life too, if we aren't for Jesus, the good shepherd. So shetani angefaulu pakubwa sana kama hata na sisi hatukemtambua Kristo Yesu mapema. Shetani angefaulu sana kama vile amefaulu ndani ya watu wengi duniani, kwa sababu wamepuuzilia neno la Kristo, wamepuuzilia neno la msalaba, na kwa hivyo ame catch up with them, they are trapped, they are slaves. Mungu atusaidie ya kwamba Yesu asitoweke kwa maisha yako. That is why I got saved. I was only a puppet being slowly chewed and ultimately destroyed. Na ndio sababu niliokoka, maana nilikuja nikagundua kwamba nilikuwa nakulwa na kunyua polepole na meswa polepole na kumalizwa, na ndio sababu nikaamua kuokoka. Mtu wa Mungu, amua na uokoke kikamilifu, shetani asija akakupata, because he's after you. Anakuwinda na anakutafuta, na akikupata, ukimpatia mlango aingie, atakupepeta mpaka utajielewa na utajiamini. Mungu akusaidie, usimpatie mlango wowote akakufikia. If you have not repented and been born again, the Bible says, Biblia inasema shetani ashakupata. Kama hujarepent, kama huja confess, basi tayari uko mikononi mwa shetani, uko mikononi mwa shetani. Jaribu uwezavyo, fanya bidii utoke ndani ya mikono ya shetani kwa kuungama na kutubu dhambi zako, umrudie Bwana katika kweli, naye Mungu atakuinua. If you are saved, then realize the devil is not finished yet. Yafaa ufahamu ya kwamba shetani, hata kama umeokoka, mtu wa Mungu, nataka ufahamu ya kwamba shetani hajatosheka, bado anakuwinda, na kwa hivyo lazima ukae katika tahadhari saa zote, siku zote. He will work you over Until you have this world behind. Never let your guard down. Never think the battle doesn't matter. Wacha nikwambie, usiwahi puusilia vita vya shetani. Usiwahi puusilia maneno ya wachawi. Usiwahi puusilia maneno ya waganga. Ukicheza watakuhangaisha, ukicheza watakurarua na mwisho watakumaliza. Kwa hivyo iweni macho, iweni macho, mkamilifu, msafi, mwenye haki na utembee katika kweli. Hapo ndio utakuwa na nini? Surety ya kumshinda huyu shetani. Bwana atusaidie. Nikimalizia, mtu wa Mungu, stay as light, iweni ama ishi sawa na mwangaza. Stay as light, ishi sawa na mwangaza. Number 2, stay as salt, iweni chumvi ya dunia. Number 3, as a witness of God's goodness, kama mshuhuda wa uwema ama uzuri wa Mungu, na mercy and grace, huruma za Mungu na neema ya Bwana. Bwana akusaidie, Bwana akutende mema, ujielewe, ujifahamu na ujihadhari, maana tuko katika ulimwengu ambao tayari ushaharibiwa, lakini wateule wataishi kwa nini? Kwa imani. Wanaenda kuishi kwa imani, kwa kujihadhari, kwa kutahadharisha kila hatua unayoichukua. Watch out that you don't do things anyhow, usije ukawa mfungwa tena. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Linda wokovu wako kwa pupa, linda imani yako kwa pupa. Usicheze na wokovu ambao ni wokovu mkuu wa namna hii ambao Bwana ametupatia. Maana huu wokovu ndio unatusaidia kupona kwa maradhi aina mbalimbali inayotutokea. Huu wokovu ndio unatusaidia kupona kwenye hatari ambazo zimewekwa mbele na shetani, and from every trap na vizuizi vingi ambavyo tumewekewa na vikwazo vingi tunaviruka kwa sababu ya wokovu mkuu ambao Yesu ameweka ndani mwetu. Kwa hivyo usiyachukulie kirahisi wala usichukulie kimzaha. Simama imara, tetea wokovu wako mpaka mwisho. Bwana akubariki, Bwana akulinde na Bwana akutunze, na neno litaendelea.
Amen, amen. Tunashukuru sana.